Tuangalie jaribio la kutaka kuuawa kwa makamu wa rais wa Tanganyika. Historia ya Kawawa ilianzia mkoa wa Songea. Alizaliwa Mei 27 mwaka 1926 huko Songea. Baba yake alikuwa mtumishi wa umma na ni muwindaji wa tembo. Kawawa alisoma katika shule ya Tabora Boys ambayo ni shule ya serikali. Akapata fursa ya kwenda Makerere baada ya kumaliza Tabora Boys. Lakini Kawawa akiwa mdogo aliamua kutoendelea mbele na elimu zaidi ili awaachie ndugu zake nao wapate fursa ya kupata elimu. Akaamua kuomba nafasi serikalini ya afisa ustawi. Maafisa wa kikoloni wakaona bado ni kijana mdogo kufanya kazi hiyo, badala yake aliajiriwa kama karani kwenye idara ya kazi za jamii. Baadaye alihamishiwa idara ya jamii mwaka 1951. Ilikuwa ni kipindi hicho ndipo alipoanza kujihusisha na mambo ya filamu. Kama afisa wa maendeleo ya jamii aliendesha sinema zinazotembea, mobile films, na kuanzisha maktaba ya filamu. Kawawa akaja kuwa msanii nyota wa filamu miaka ya 50. Alicheza filamu za Kiswahili kadhaa. Serikali ya kikoloni ikapiga marufuku mtumishi wa umma kujiunga na vyama vya siasa. Kawawa akashindwa kujikita kwenye harakati za kupigania ukombozi wa nchi na uhuru kwa jumla, kwa kuwa alikuwa mwajiriwa wa serikali. Watumishi wengi wa umma wakafanya kazi za kupigania uhuru kwa kujificha-ficha sana. Watumishi wa umma wakafanya kazi za chama cha Tanzania African Association TAA kwa siri kubwa hapo mwanzoni mwa miaka 1950. Chumba kimoja cha fursa kikafunguliwa kwa wafanyakazi wa serikali, nacho kilikuwa ni chama TAGSA. Kawawa akajiunga na chama hicho mapema kama mtumishi wa serikali. Alipambana kuboresha haki za watumishi wa serikali kama mmoja wa viongozi wa chama hicho. Moja ya malengo ya chama hicho yalikuwa ni kutatua malalamiko pamoja na tume ya Umoja wa Mataifa ilipokuwa ikifika Tanganyika mwaka 1961. TAGSA ililalamika kuhusu ubaguzi wa rangi dhidi ya Waafrika kwenye huduma za serikali kwa kamati ya Umoja wa Mataifa. Wakati malalamiko hayo yalipoelekezwa kwenye shughuli za kila siku za serikali, likawa ni jambo la muhimu lililoleta uangalifu zaidi Tanganyika kwa taasisi ya dunia, kitu ambacho kilisaidia kuharakisha mapambano ya uhuru. Kawawa alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa shirikisho la kazi la Tanganyika. Mwezi Oktoba mwaka 1955 akawa katibu mkuu wa TFL kilichoanzishwa na baadaye kuwa rais wake. Kawawa akaamua kubadili mkondo. Mwezi Februari mwaka 1955 akastaafu nafasi yake ya serikali ya kikoloni na kuwa mwanaharakati wa umoja wa wafanyabiashara wa wakati wote na pia kiongozi wa TFL. Kawawa alijiunga rasmi na TANU. Kipindi hicho alifanya kazi kwa ufanisi kukijenga TANU kama chama cha ukombozi kwenye miaka 1950. Kazi yake ndani ya TANU ilikwenda bega kwa bega na kazi yake muhimu ya kama kiongozi wa chama cha wafanyakazi. Kama afisa wa TFL, Kawawa alisafiri nchi nyingi na kuhudhuria mikutano mikubwa miwili huko Uingereza. Serikali ya kikoloni ikampendekeza Kawawa kuwa mwanachama wa baraza la kutunga sheria mwezi Agasti mwaka 1957. Na baadaye aligombea nafasi isiyo na mpinzani na kushinda ubunge wa jimbo la Nachingwea mwaka 1960. Waziri Mkuu kipindi hiko Julius Nyerere akajiuzuru, Januari 22 na kumwachia nafasi hiyo Kawawa. Kawawa akachukua hatua za msingi kwa kuipeleka nchi mbele kimaendeleo kama waziri mkuu. Kawawa alichukua hatua ambazo hata Nyerere hakuwa tayari kuzitekeleza kwa kipindi hicho. Akawa waziri mkuu toka Januari 22 hadi Disemba 8 mwaka 1962. Aliendesha mpango wa utaifishaji kwa spidi kali sana. Mpango huo ulikuwa na utata, lakini ni wenye tija kwa nchi. Kawawa aliuona mapema mpango huo hata kabla hajawa waziri mkuu. Alichukua hatua ngumu kama waziri mkuu. Moja ya mambo ya mwanzo aliyoyatekeleza ni pamoja na kumwondoa katibu mkuu Muingereza bila vurugu, akaweka mtawala mwenye uzoefu Dastan Alfred Omar. Kawawa akaingia pia kwenye jeshi la polisi na kumtoa kamishna mkuu wa polisi Muingereza, akamweka kamishna mkuu mpya Mtanganyika Elengwa Shaidi. Baadaye akahamia kwenye nafasi muhimu kwa kuwaweka Waafrika kwenye nafasi za vyeo kama vile makamishna wasaidizi, makamishna waratibu waandamizi na maofisa wa ngazi za chini. Akafanya kazi kwa ukaribu na vyama vya kupigania uhuru kusini mwa Afrika mwaka 1962. Nelson Mandela akatoroka Afrika Kusini kwa siri na kuingia Tanganyika mwezi Januari tarehe 21 mwaka 1962. Mandela akaonana na waziri mkuu mpya Kawawa siku kadhaa mbele. Mandela alipewa msaada wa hati ya kusafiria. Kawawa pia alifanya kazi karibu na Rais Kenneth Kaunda wa Zambia wa chama cha UNIP cha Rhodesia Kaskazini. Serikali ya Tanganyika ikakisaidia chama hicho cha Zambia kwa misaada mingi mwaka 1962 na mwaka 1963, ikiwemo kukaribisha mkutano wa Pathmaker na mikutano ya kisiasa mkoa wa Mbeya na kusaidia uhuru wa Rhodesia Kaskazini. Kawawa alitoa msaada mkubwa kwa mikutano na vikao hivyo. Mei mwaka 1962 aliajiri wakili Herbert Chitepo toka Rhodesia Kusini kama mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Ofisi ya makamu wa rais Januari mwaka 1963 iliongoza kwa kubadilishwa wafanyakazi wa kigeni na kuwekwa wazawa wa Tanganyika kwenye ofisi zake zote. Mwalimu Nyerere baadaye akakubali kwamba kweli alifanya maamuzi magumu sana. Nyerere akaendelea na mpango wa mabadiliko kwa kuondoa wageni Januari 4 mwaka 1964, akauita mpango huo ni sera ya ubaguzi wa rangi iliyotekelezwa kwa miaka ya mwanzo. Mpango huo ukapelekea matokeo ya kushangaza serikalini kwa kasi kubwa kwa uasi wa jeshi Januari 20 mwaka 1964 pale pale Colito, sasa Lugalo. Mwaka 1963 ulikuwa ni mwaka mgumu kwa Afrika. Mwaka huo ulianza kwa vifo vya siri vya Rais Sylvanus Olympio wa Togo. Januari 13 mwaka 1963, Tanganyika, waziri mkuu mpya wa mambo ya nje na ulinzi, huyu si mwingine bali Oscar Kambona, alikuwa yuko bize akisambaratisha kitengo cha usalama wa taifa na akifanya kazi ya kukijenga kikosi hicho upya. Uteuzi huo ulisemekana kuwa na maafikiano na Kawawa kuwa makamu wa rais na Kambona kuchukua nafasi mbili muhimu, mambo ya nje na ulinzi. Mvutano kati ya Kawawa na Kambona baadaye uliongezeka. Kambona hatimaye alipoteza uwaziri wa ulinzi na nafasi hiyo ikawa chini ya uangalizi wa Kawawa. Usalama wa nafasi za juu za serikali lilikuwa ndio jambo la msingi mwaka 1963.
Ilikuwa ni kipindi hicho ombi lilitolewa kwa Wamarekani na kupata mafunzo maalum ya usalama wa raia na intelijensia. Watu kama aliyekuwa mlinzi mkuu wa Nyerere, Peter Bwimbo, na baadaye Win J Mbwambo walipelekwa Marekani na wengine Uingereza kwa mafunzo maalum ya usalama wa taifa. Baadaye Waisrael waliletwa nchini Tanganyika kuwapa mafunzo polisi na kutoa mafunzo maalum kuhusu usalama wa viongozi. Usalama wa taifa uliongezeka baada ya maamuzi kufanywa miaka ya mwanzo mwaka 1963 kuhusu vikundi vya ukombozi kuanzisha kambi za mafunzo nchini. Huko Kongwa kwenye shamba la zamani lilifunguliwa kambi kwa ajili ya makundi ya ukombozi wa mapema mwaka 1968. Tanganyika ilisaidia kuandaa vikundi kutoka kusini mwa Afrika kwa ajili ya vita. Kufanyika kwa mkutano wa raia wenye asili ya Kiasia huko Moshi mwezi Februari mwaka 1963 ilikuwa ni ishara ya kazi nzuri iliyofanywa na Tanganyika kwenye harakati za ukombozi. Kawawa alichangia maendeleo haya miaka ya mwaka 1962. Haikushangaza kuonekana kwa habari katika gazeti la Marekani la New York Times iliyosema makao makuu ya Tanganyika ni bandari kwa mapinduzi ya Afrika. Ilikuwa ni katika mazingira hayo ambako Kawawa alikutana na Waziri Mkuu Macmillan ofisini kwake. Kawawa alikuwa kule pamoja na Waziri Mkuu wa Uganda Milton Obote. Viongozi hao walikutana kuweka msukumo kwa Macmillan kuharakisha mchakato wa Kenya kushinda uhuru wake. Tanganyika ilifanya jitihada hii ili Kenya ipate uhuru mapema kwa sababu ilipata matumaini kwamba uhuru utawezesha ushirikiano wa kikanda kati ya Tanganyika, Uganda na Kenya, na ndiyo maana Bibi Titi Mohamed kipindi cha harakati za kupigania uhuru alikwenda nchini Kenya kuwataka wakoloni wamwachie huru Mzee Kenyatta aliyekuwa Lupango, na ndiyo maana Jomo Kenyatta alipotoka tu jela alitinga nchini Tanzania kuja kushukuru juhudi za Bibi Titi na Nyerere juu ya Kenya, na ndipo Mwalimu Nyerere aliwatangazia wananchi wa nchi hizo mbili kwamba ni bora Tanganyika ichelewe kupata uhuru lakini Kenya itangulie. Ushirikiano huo wa nchi tatu waliamini ungewawezesha uanzishwaji wa muungano wa Afrika Mashariki. Kawawa aliwasukuma Waingereza kwenye sera yao inayohusu nchi ya Kongo wakati wa mkutano wao. Tanganyika ilijaribu kujenga uhusiano wa karibu na nchi tofauti za Afrika mwaka 1963. Kati ya nchi hizo zilikuwa Misri na Guinea. Misri ilikuwa ni muhimu kwa Tanganyika. Rais Nasri alijaribu kuweka mahusiano ya nyanja za ushawishi maeneo ya Sub-Sahara Afrika. Aliweza kuweka urafiki wa karibu na Zanzibar. Tanganyika ilitoa msaada mkubwa kwa chama cha ASP cha Zanzibar. Tanganyika pia ilikuwa inaandaa mkutano muhimu nchini Ethiopia, Addis Ababa, ambao ulipelekea muundo wa OAU kupata msaada wa Nasri. Lilikuwa ni jambo muhimu. Kawawa akaondoka Tanganyika siku ya Jumapili mwezi April tarehe 1 mwaka 1963 kutembelea kwa ziara ya kiofisi Cairo, Misri na Guinea. Alipanga asimame Nairobi nchini Kenya kuongea na viongozi wa Kenya kabla hajaelekea Misri. Aliondoka Tanganyika na ujumbe wa watu 6 kwenye ndege ya serikali. Watu waliokuwa wajumbe katika safari hiyo ni pamoja na Boke Munanka, ABC, Daniel Colin Jana, M Nasoro, Ramadhan Masudi, P Pamba, Joseph Rwegasira. Hii ilikuwa ni safari muhimu sana ya kuimarisha Uhusiano wa kirafiki na Misri. Ujumbe wa Tanganyika ulisimama Nairobi, Kenya, na Kawawa alionana na Jomo Kenyatta na wanachama wa KANU. Kawawa aliwaeleza waandishi wa habari kabla ya kuondoka Kenya kwamba alikuwa na maongezi ya kirafiki na Kenyatta. Kati ya mada walizojadili ilikuwa ni suala la uhuru wa mapema wa Kenya na uanzishaji wa muungano wa Afrika Mashariki. Kawawa aliwasili Cairo mwezi Aprili tarehe 2 mwaka 1962. Alikutana na makamu wa rais wa Misri El Saidi Zakaria Mohamedi. Mjumuiko huo maalum na kupata chakula cha mchana ambacho kiliandaliwa kwa ujumbe wa Tanganyika jioni ile. Rais Abdel Nasser alimtunza Kawawa moja ya medali ya juu ya serikali ya Misri wakati wa ziara hiyo. Alipokea pia Grand Cordon Order of Nile. Kawawa alikutana na maofisa wa serikali wa Misri na alitembezwa maeneo mbalimbali nchini humo. Kawawa na ujumbe wake walikutana na umati wa watu nje uliowachangamkia kwa kelele mara walipotoka kwenye ikulu ya El Horei Palace na kuelekea makumbusho ya Misri. Serikali ya Misri ilitandaza zulia jekundu kwa ajili ya Kawawa. Wakati wa maongezi, viongozi kutoka nchi hizo mbili walijadili harakati za ukombozi, misaada na maendeleo. Ingawa zaidi majadiliano hayo yalijikita kwenye ushirikiano wa kiuchumi. Siku ya Jumatano mwezi Aprili tarehe 4, Kawawa aliingia ndani ya gari na waziri wa Misri Din Mohamed El Bahei. Ilikuwa ni maili 75 kuelekea Mahepa. Viongozi hao wawili waliendeshwa kuelekea kutembelea kiwanda hicho cha nguo. Wakati huo madirisha ya gari yalikuwa yamefungwa. Gari hilo lilibuniwa kiasi kwamba dereva hakuweza kusikia mazungumzo ya kwenye viti vya abiria. Wakati huo kioo kinachotenganisha dereva na abiria kilikuwa kimefungwa. Wakati gari lilipofika, maafisa wa serikali wakafungua milango na kuwakuta Kawawa na El Bahei wamepoteza fahamu wakiwa hawajitambui. Viongozi hao wawili wakakimbizwa kwenye hospitali ya kiwanda hicho cha nguo, wakawekewa hewa ya oxygen, wakapigwa sindano na kupewa madawa mengine, kisha wakaruhusiwa. Ni mpaka ilipofika baadaye jioni ndipo viongozi hao fahamu zilipowarudi. Taarifa kutoka serikalini ikatoka na kueleza kwamba mfumo wa hewa ndani ya gari ulishindwa kufanya kazi. Taarifa zikafika Tanganyika kwamba ilikuwa ni ajali ambako kushindwa kufanya kazi kwa mfumo wa hewa kulisababisha mzunguko wa hewa usimame. Taarifa ikaeleza kwamba Kawawa na El Bahei walizimia kutokana na kukosekana kwa hewa. Taarifa ya balozi ililalamika tukio hilo la sumu ya carbon monoxide. Suala la kwamba ilikuwa ni ukosefu wa hewa au ni sumu ya carbon ilibakia kuwa ni siri, ingawa maswali yalibaki kwamba hilo lilikuwa ni tukio au jaribio la makusudi la kuwadhuru viongozi hao wawili, kuwaonya viongozi wa Tanganyika kwa juhudi zao za kuongeza msaada kwenye harakati za kusini mwa Afrika. Uwezekano wa kuwa ni njama ya kumuua makamu wa rais wa Tanganyika, jambo hilo halikuweza kusahaulika. Kawawa na El Bahei baadaye wakapona kabisa. Kawawa akaongeza siku za kukaa Misri na mwisho wa siku akaondoka Cairo na kuelekea Guinea. Tukio la nchini Misri la mwaka 1963 lilielezea moja ya hatari iliyowakumba viongozi wengi wa wakati wa kipindi cha miaka 1960. Kawawa akaweza kupata misaada kutoka serikali ya Misri katika sekta tofauti. Safari yake ilikuwa na mafanikio na ilisaidia kuboresha uhusiano kati ya nchi hizo mbili.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.